Serikali imetoa ufafanuzi kuhusu uamuzi wa kutorusha matangazo ya moja kwa moja ya majadiliano ya Bunge yanayoendelea mjini Dodoma baada ya kipindi cha maswali na majibu kupitia Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Akitoa ufafanuzi huo, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema uamuzi huo umechukuliwa ikiwa ni sehemu ya mpango wa serikali wa kubana matumizi. Taarifa zaidi na Khalid Gangana.
Baada ya kipindi cha maswali na majibu bungeni mjini Dodoma, ukawadia wakati wa hoja za mawaziri, ambapo waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ametoa ufafanuzi wa kutorushwa kwa baadhi ya matangazo ya Bunge.
Baada ya kuanza kwa utaratibu wa kurusha matangazo moja kwa moja mwaka 2005, gharama za kufanya kazi hiyo zimekuwa zikipanda kwa kasi hadi kufikia shilingi bilioni 4.2 kwa mwaka, kwa maana ya mikutano minne ya Bunge. Shirika limekuwa likigharamia kwa sehemu kubwa matangazo hayo kwa kutumia mapato yake yanayotokana na matangazo madogo madogo ya biashara. Ifahamike kuwa asilimia 75 ni vipindi vingi vinavyolenga kutoa elimu kwa umma na asilimia 25 ni burudani. Mheshimiwa Spika, kutokana na hali hii, TBC imeona kuwa ni busara kubadilisha mfumo wa utangazaji wa shughuli za Bunge ili kukabiliana na kuzidi kupanda kwa gharama za uendeshaji.
Awali katika kipindi cha maswali na majibu, naibu waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Ole Nashe Tate amesema serikali imejipanga kuanza kutoa mafunzo ya muda mrefu na mfupi ya masuala ya uvuvi katika mikoa ya Mtwara na Lindi.
Hivi sasa wizara kupitia wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi Fisheries Education and Training Agency FETA imeanzisha chuo cha uvuvi Mkindani, Mtwara kwa lengo la kusogeza huduma ya mafunzo ya uvuvi kwa wananchi wakiwemo vijana walioko ukanda wa kusini mwa Tanzania ukiwemo mkoa wa Lindi. Ni mategemeo yetu kuwa mafunzo ya muda mfupi, wiki 2 hadi miezi 3, yataanza kutolewa mwaka huu kwa kudahili wanafunzi 40, na yale ya muda mrefu ya stashahada na stashahada yataanza mwaka 2017 2018. Ujenzi wa chuo hiki unaendelea ambapo hadi sasa madarasa mawili na karakana imekamilika. Mheshimiwa Spika, wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi FETA itaanza kutoa mafunzo ya uvuvi katika chuo cha Mkindani Mtwara muda mfupi mwaka 2016 2017, na yale ya stashahada na stashahada yataanza mwaka 2017 2018.
Naye waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa George Simbachawene ametoa ufafanuzi kuhusu maombi ya kuwepo kwa wilaya mpya ya Morogoro Kusini na kumtaka mkuu wa mkoa wa Morogoro kukamilisha mikakati iliyokuwa imeanza.
Na mimi nichukue nafasi hii kumuomba mkuu wa mkoa, kumwagiza mkuu wa mkoa wa Morogoro waanzie pale walipoishia ili watuletee, kwa sababu walipokwamia nafahamu si pahali pagumu sana. Wakirekebisha yale ya kwao watuletee sisi tuone, ili tuendelee na hatua zinazofuata.
Mwenyekiti wa Bunge Andrew Chenge amelazimika kusitisha kikao cha Bunge kwa muda wa saa moja ili kuruhusu kamati ya Bunge ya uongozi kujadili hoja ya uamuzi wa kutorusha matangazo ya moja kwa moja ya majadiliano ya Bunge. Khalid Gangana, TBC.